Sasa mimi nataka huo utaratibu kwamba kwenye kata yuko afisa mifugo ambaye ana nyumba zake, mfugaji fulani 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 ana ng'ombe kadhaa.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio maana hata sensa ya mifugo imetushinda kwa sababu hatufiki kwao wala hatujui iko wapi, wengine wanakaa nayo porini.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tufanye hii transformation, na hatua hizi ambazo serikali imedhamiria kufanya ni za dhati kabisa.
Asante sana.
Hatuwezi kuwa tumekalia mifugo kama sekta ni gold mine.
Kabisa.
Sio gold mine, sio dhahabu tu na madini mengine yaliyoko ardhini.
Ndio.
Mifugo ina thamani kubwa.
Ndio.
Masoko yapo Uarabuni, lakini tunahitaji tuikuze mifugo yetu ifikie ubora ule unaotakiwa katika soko, ndipo tutakapoweza kwenda.
Ndio.
Lakini mfugaji mdogo mdogo sharti sasa hao wanao trace hii mifugo tunayouziwa nyama yake imetoka Mabuki, imetoka Mabuki kweli, inafugwa kwa utaratibu upi, inapata huduma sijui za nini, sindano za chanjo na kadhalika. Tusipofika huko hatutaenda kama taifa. Lakini nawapongeza sana kwa haya ambayo mnanionyesha leo.
Asante sana.
Sasa natoka nikiwa na matumaini makubwa kwamba sitamsikia tena rais wangu analalamikia juu ya sekta ya mifugo na taasisi zake.
Ndio. Asante sana.
Muende mkayasimamie kwa uadilifu ili tuende kama taifa.
Shukrani. Asante sana. Moja ya jambo kubwa kabisa tuliojiwekea katika mpango wetu wa mwaka huu ambalo ni maelekezo ya ilani ya uchaguzi, master plan yetu na mipango mikakati ya taifa ni kufanya tuseme tuite kama ni operations. Kwa mfano, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi tunapaswa twende tukachanje mifugo yetu kama vile binadamu wanavyochanjwa watoto kila mara. Tunaona katika mwaka kuna kalenda ambayo inafatilizwa. Na sasa serikali ya awamu ya sita, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tumedhamiria tutakwenda katika mazoezi ya kitaifa, na vile vyombo tulivyowapa tunaviingiza katika mfumo. Kila mtaalamu aliyepewa kile chombo tumjue yuko wapi na anafanya nini ndani ya wizara, ili kama hakitumii ipasavyo anaweza kujikuta kiko connected na asiweze kukiendea. Kwa mfano, wengine tunahisi wanaweza kwenda katika bodaboda, hata kuwa na uwezo huo, kwa sababu tunataka tuviunganishe na chombo maalum ambacho hakitamwezesha yeye kwenda kufanya shughuli binafsi badala ya kwenda kwa wafugaji.